Suala la udhalilishaji wa kingono hasa kwa watoto chini ya umri wa miaka 18 limekuwa changamoto kubwa katika jamii zetu ndani ya visiwa vya Unguja na Pemba. Licha ya serikali kupambana kwa juhudi zote juu ya kuondokana na changamoto hiyo ili kudumisha utamaduni na heshima ya Mzanzibari na Wazanzibari kwa ujumla. KTV imezungumza na wanafunzi wa skuli mbalimbali na kueleza hisia zao na jinsi wanavyoumizwa na baadhi ya watu kufanya vitendo vya udhalilishaji kwa watoto na kuelekeza kilio chao kwa serikali ili kuwachukulia hatua kali za kisheria dhidi ya wafanyaji wa vitendo hivyo.
Mimi kama mimi nakuwa najisikia vibaya. Maana isitoshe yule mtu mzima yule anamfanyia mwenzake, yani mtoto, kitendo kile cha kumlawiti, angu akashamharibia malengo yake ya baadaye, na inaleta athari katika kujenga future yake.
Wale wafanyaji wakitufanyia vile vitendo, nawaambia waache vitendo vile, kwa sababu sisi wakitufanyia vile vitendo wanatuumiza na pia naturejesha nyuma kimaendeleo ya elimu, kwa sababu wewe pengine anaweza akakuita mtu fulani, njoo nikufundishe somo fulani, pengine hulielewi, njoo nikufahamishe somo fulani. Hana nia mbaya ya kufanya tendo lile, lakini vile ilivyoenea katika jamii leo, ukiamka asubuhi nasikia mtu fulani kafanywa udhalilishaji, kesho usiku udhalilishaji, kila muda udhalilishaji, na wewe pia unakosa confidence ya kuwa yani upo katika amani, unakuwa hujaamini kama upo katika amani katika maisha yako. Kila mtu unamuona yupo katika tabia ile ile ya udhalilishaji.
Huwa natamani kumwambia hicho kitendo alichokifanya si kizuri na aachane nacho, kwa sababu kitendo kile alichofanyia wenzake kinawaletea madhara mengi, hasa ukiangalia aliyefanyiwa ni mtoto, yani anakuwa hana uhuru wa kuwapo na wenzake pamoja vile. Sasa huwa nikimwona yule mbakaji kwanza anakuwa anajisikia vibaya kwamba yeye amemfanyia mtu kitendo kibaya wakati yeye ameishi katika umri wake yote hadi amekuwa mkubwa hakuwahi kufanyiwa kitendo hicho.
Kwa asilimia kubwa kweli wazazi wanachangia, kwa sababu inapelekea mzazi pengine hamshughulikii mwanawe, anamwachia simu pengine mpaka usiku, anachati na watu wake, pia hamfuatilii katika mambo yake ya skuli. Yaani akishaenda skuli tena ndo basi. Yaani kiukweli saa wazazi kwa upande fulani wanachangia swala hili.
Naye Sheikh Mziwanda Ngwali Ahmed, imamu mkuu wa msikiti wa serikali Zanzibar, Masjidi Mushawar, ameeleza namna gani suala la udhalilishaji linavyoweza kuepukika na kuwataka wazazi kuwalea vyema watoto wao ili kuwajengea mazingira mazuri ya kuepukana na suala zima la udhalilishaji.
Kila sekta utakayokwenda imedorora kwa kweli. Na imedorora kwa maana gani? Hata huo utamaduni unapotoshwa, haui ule ule asili, unaongezwa vionjo ambavyo vinamsababishia mtu sasa kukosa maadili. Mfano, katika mazingira yetu tulionayo sasa hivi, mtu kujionesha kwamba yeye labda anafanya mapenzi ya jinsia moja, hao ni shida, na anajitokeza wakati ilikuwa hilo ni jambo la aibu kwa muda mrefu wa maadili yetu. Lakini sasa hivi kuona ndani ya jamii anakuja mtu anajionyesha, mimi kazi yangu ni hii, kufanya mapenzi ya jinsia moja, na anazungumza kwa utashi kabisa, tuone kwamba maadili yamedorora sana. Inachotupasa tuipige vita. Sasa haya mambo ya ubakaji na nini, watu wana access mbalimbali za kuona mambo ya kidunia haya na masimu kama ulivyosema maadili yanaondoka kwa sababu ya mambo ya globalization, utandawazi. Kwa hivyo kimsingi mama awe mama, baba awe baba, mlezi awe mlezi, asiwe mpambe kwa mwanawe. Ukifikiri mama anapochukua akajipodoa na akamchukua mtoto wa miaka 9 8 akajipodoa, wakatoka wote wakaenda wanakokwenda, akamwona mama anafanya nini, mtoto ata exercise hili jambo ambalo mama alifanya, na hatimaye mtoto madhali yuko chini ya umri wa miaka 18 hana hiari ya kufanya mapenzi, utaambua huyo kabakwa. Lakini je, katayarishwa aende kubakwa kwa sababu ya mama hakujifanya mama, akajifanya mpambe? Lakini wale wanaobaka watoto wadogo ni kwamba hii ni tabia ya mtu mmoja mmoja, kuizungumzia hatutaki sana, lakini kimsingi tunatakiwa tuelimishane, turudi kwenye imani zetu, tutizame imani zinatuongozaje katika kuyakemea haya na kuachana nayo na kuyalaani kabisa.
Father Kenan Stanley Nicholas Luchinga kutoka kanisa la Anglikana amezungumzia namna jamii ilivyojisahau juu ya kuwa na hofu ya Mungu, jambo ambalo linapelekea kutenda matendo ya udhalilishaji bila uoga wala aibu.
La udhalilishaji ni pana, na katika upana huu tunaangalia kuanzia kwenye ngazi ya familia. Tunapozungumza swala la familia, nikiwa na maana kwamba ndiko mtoto anakoanza kuchukua tabia au kufundishwa tabia ya kuweza kujitetea, au kujielezea. Familia zingine hazimpi mtoto uhuru wa kujielezea. Tunao ma house girl, lakini tunao ma house boy. Muda mrefu wa malezi anao house girl na house boy. Je, hawa wanapokaa na watoto wetu nyumbani wanawafundisha nini? Maisha, mfumo umebadilika. Muda mrefu mama yuko kazini, baba yuko kazini. Hawa watoto huku nyuma wanafundishwa nini? Hilo tuliangalie na kuhakikisha kwamba tunachokiwekeza kwa watoto wetu kile ambacho tunachokihitaji. Vinginevyo vitatokea vitu ambavyo sisi wenyewe hatukuna, tutafanana na watoto wetu lakini hatutafanana na tabia zao. Sasa katika mtazamo huo, jamii ambayo ipo sasa hivi inayoendelea kukua na haya matukio au migogoro hii inayojitokeza, inawezekana ikawa ni sababu ya malezi ya huko nyuma, umbali wa wazazi na watoto ambao ndio umetoa mwanya huo mpaka hali hii imekuwa. Sasa inapotokea namna hii inatokeaje? Mathalan, kama mtoto huyu hatafundishwa namna ya kumweleza mamake, yani hatakuwa huru kujieleza kwa mamake. Mama ni mkali sana, akirudi kazini mkali sana, kwa nini hujafagia? Kwa nini hujafanya hili? Kwa nini hujafanya hili? Kwa nini hujafanya hili? Sawa, lakini mtoto yule anatengenezewa mazingira ya kuogopa, kwa hiyo anashindwa kujieleza kwa mama, badala ya kujenga mazingira rafiki au mbele ya baba. Baba hana muda kabisa wa kukaa na mtoto na kumweleza, hebu aniambie mambo ya siri yanayomhusu. Pengine wakati mwingine ananyanyaswa tu na mama, na wengine wanakaa na ndugu wa karibu, pengine wanamnyanyasa, anashindwa kujielezea, na yule ameshamwambia shh, usiseme lolote, takuchinja, takupiga. Sasa mtoto akishasikia maneno kama hayo,
Kwa hiyo ni vyema kuzingatia maadili kwa wazazi na jamii kwa ujumla kwa kuwalea watoto katika misingi bora ya kidini pamoja na kufuata sheria za nchi ili kuondokana na vitendo viovu vinavyoweza kuleta taswira mbaya kwa taifa la Zanzibar. Usisahau kutuandikia maoni yako kupitia comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.